Leo tuangalie jinsi gani na delete data katika variable au katika yani na delete kitu katika data zangu ambazo nilizokuwa nazo. Kwa nini tunasoma? Tunasoma kwa sababu wanafunzi wetu wa advanced wanaelekea kwenye somo la selection sort au wamefikia somo la selection sort. Ili walielewe lazima kuna hatua wazipite. Kuna kitu kinaitwa move, namna gani unafanya moving. Katika somo hili tutasoma kidogo moving, kwa hiyo itawarahisishia. Na kama wewe unafuatilia masomo yetu advanced, hakikisha video yote inahusu lugha C inawekwa kwenye YouTube au kwenye channel yetu unaifuatilia, kwa sababu itakusaidia na kukuza uwezo. So programming tofauti na code. Code ni kuandika chochote unachokitaka. Sasa na kirai kwenye lugha ya Kiswahili. Sentensi yote nataka kama ile nilimuona kaja jana, yule yule alikuwa mzuri sana. Ni sentensi hazieleweki, hivyo vinaitwa ni virai. Hiyo inaitwa coding. Si hatutaki mambo hayo. Sisi tunataka kitu kinaitwa kishazi huru. Kishazi huru maana yake ni sentensi ambayo inaeleweka. Mama alikuja jana kanisalimia. Umeona? Yaani kitu kimeeleweka. Lakini wewe unakuja tu unaandika code ili mradi umetengeneza program. No, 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 tunataka programming. Programming maana yake unatengeneza kitu chenye kueleweka. Kwa ili ufike level hiyo lazima uwe na uwezo wa kuona nini? Lazima uwe na uwezo wa kufikiria, na ili uwe na uwezo wa kufikiria lazima uwe unafanya mazoezi zaidi na unasoma zaidi kuhusu hiyo lugha ambayo unaisoma. Kwa sababu syntax ni sawa na coding. Syntax ni coding, haina faida. Syntax, kuandika uandishi wa kodi ndani ya wiki umemaliza, sio ngumu. Lakini kutengeneza program utachukua miaka na miaka kama hujapata sehemu sahihi ya kufundisha kutengeneza program. Kwa sisi tunawaandaa wanafunzi wetu wawe nini? Wawe maprograma, sio wawe ni watu wa kufanya coding. Twende. Leo tutasoma deletion. Okay, njoo tuanze somo. Somo letu nini? Tumesema ni delete, how to delete. Tunataka tusome namna gani una delete ili tujifunze kama ukidelete kitu kitavurugika, unapangiliaje data baada ya kudelete. Upo eh? Njoo tuangalie, kwa sababu unapodelete kuna kitu kitatokea. Kitu gani? Njoo tukione. Mimi nitaandika, nitatumia mfumo wa char, maana yake nitaweka character, ila zitakuwa ni nyingi zaidi ya moja. Kwa hiyo nitaambia char nini? Nitaambia kwa mfano labda maneno sawa sawa ni hivi, ni vifungu vya maneno ambavyo naviandaa hapa. Yaani naweka namba lakini katika mfumo wa maneno. Kwa nini? Yaani array ya maneno ili iwe rahisi hizo namba kuzicontrol. Namba zote of course. Kwa nitaambia hapa tunaanza na hiyo, maana yake baadaye utakuja tuweke vingine kwa sababu hii ni rahisi kuliko hizo vingine, singa kuchanganya. Kwa nitaambia pap, nitaandika labda hapa 5, nitakuja hapa nitaandika 6. Angalia ukitoa nani hapo data itaprintiwa kinyume. Nitakuonyesha 5 8, nitaandika hapa labda 7, nitaandika hapa labda 3, na mwisho nitaandika hapa labda mwisho, ili nikuonyeshe nini kitatokea kama utaandika namba peke yake, nitaandika labda 9. Madamu hii ni character, ukiweka namba inamaanisha hivi itaprintiwa kitu ambacho ni kodi ya hiyo namba kwa mujibu wa ASCII code. Yaani ukiangalia kwenye ASCII code utakuwa na uwezo wa kukisia hii 9 hapa itaprintiwa nini. Sio muda wake, njoo tuangalie, njoo tuscan. Kwa data zetu za hapa nataka tuzifanye nini? Tuzipitie na tuziwekee sheria. Kwa hiyo ili kuzipitia tumesema of course ni loop for nini? Angalia, unaweza kuiacha hiyo size ti pasi na haja kubadilisha chochote. Kwa hapa njoo hapa mwambie neno, mwambie maneno. Maneno nini? Maneno i. Mwingine ananiambia kweli kweli hilo jambo kweli jamani hilo. Ndio mimi nakuachia hapo ili ujue mwenyewe. Tushaipitia array hii ya maneno. Tunataka tufanye, nataka tufute. Nataka nifute namba 7 hii. Sitaki hii namba 7 hii. Njoo hapa ambie printf, no. Tuambie hivi if nini? If hii haya maneno i, tushasoma vitu, si ndio? Tulipoanza mbali mwingine anaona kama tunacheza, sasa hivi kashaanza kuvurugwa huko. Tutajua mwenyewe. Okay, sawa sawa nini? Kama hiyo ni sawa sawa 7, nataka nifutie namba 7. Nini cha kufanyika? Maneno i, manake hiyo namba 7 hiyo ulioikuta hiyo ibadilishe iwe 127. 127. 127 ni nini? 127 ni kodi ya kufuta. Fungua ASCII code, tuende kwenye delete. Kwenye delete utakuta kodi yake ni, utakuta delete kodi yake ni 127, umeona? Okay. Kwa hiyo maana nimwambia hivi, kama umekutana na namba 7, take care. Hapa kwa vile tumesema ni character, ukiandika hivi utapata error kwa sababu hii ni kodi inahesabika. Kwa nataka uandike hiyo herufi inayokusudia herufi 7. Kwa maana lazima uweke hii Kwa maana yake lazima hii namba 7 uweke kama hivi hapo ilivyoichora, au uweke kodi yake. Njoo tuweke kodi yake. Kodi yake ni nini? Kodi yake namba 7, namba ni hizi hapa. Namba 7 ni 55. Kwa nitaambia kama sawa sawa 55, 55. Kwa 55 maana yake nini? Namba 7. Ifute. Ifute. Njoo tu print tuangalie nini kitatokea. Mimi nitaambia hapa print f. Angalia mwingine ataniambia na print vipi? Madamu umeweka ni character, una option nyingi. Hii ni character ambayo ni array ya character. Unaruhusiwa kuprint kama string na unaruhusiwa kuprint kama array. Ukiprint kama array ili data zisivurugike, print hapa kwenye loop. Kwa nitaambia mimi print kama array ili uone kinachoendelea. Print f. Of course kuna kipindi kuna tofauti kati ya kuprint kama array na kuprint kama string. Nitaandika zote ili uone. Nitawaambia hapa ni printie kama array ya character, yani kama character, kama char. Nini? Maneno. Ukiandika hivyo lazima useme maneno i, kwa sababu ili aprinti kila herufi katika au kila kipengele katika array yako. Na hapa chini tutaambia tuprintie kama string ili tuone, kwa sababu tunataka tuone hapa. Nitaambia kama string, kama string. Kwa maana ana print array yote. Kwa hapo utaambia ni s, na madamu na print kama string hamna haja kuandika nini, kwa sababu mwingine anaambia array nitaiprinti vipi yote, utaprint kama string. Okay, funga. Njoo tu print tuone kinatokea. Nitaambia make do, maana case imeisha, make do. Nitaambia do.exe. Oh, katuprintia. Namba zilizobaki sasa hivi hapa ni 587. Alafu hapa kuna space kubwa imewekwa hapa sehemu ya namba 9. Alafu akasema kama string. Mwingine ananiambia sielewi hii umesema hapa kuna space kubwa ya kazi gani? Nitakokea kitu ili ujue nini kinaendelea. Kwa sababu kuna namba 9 haijaprintiwa hapa katika mfumo huu. Njoo tukuwekee backslash n ili uelewe nini kinachoendelea. Nitaambia maneno haya yaprinti chini. Au hata hapa, no, siweke hapa tena Libya. Nitaambia maneno haya backslash n haya chini kwa sababu kuna loop, ukiweka hapa maneno atashusha chini, mimi sitaki. Nitaambia yatoe tena. Umeona kaprinti 5 5 8 3. Mimi naambia anifutie namba 7. Namba 9 hapa uioni hapa. Lakini angalia huku. Huku akonishia kwenye array. Hapa namba 9 imekuja kama baadaye imekuja imekuwa kama nini? Imekuwa kama space kivipi? Na hapa namba 9 kaifanya kama ni space. Kwa hiyo kumbe namba 9 inasoma ni space katika mfumo huu, kama nitaandika ni kodi ya space katika mfumo huu. Of course sio mfumo huu, yani nikiandika kama namba inasoma hii ni space. Of course itakuwa sio space, ila ni character, si hatuielewi. Kwani ASCII code sipo hapa, kwa nini naandikia mara wakati wino upo? Twende tutafute namba 9. Achana kodi hizi, kodi irudisha nyuma mpaka uipate 9. 1 2 3 4 5 6 9. 9 ni alama hii inaitwa HT. Ni sawa na horizontal tab. Kwa kumbe hapo umepiga tab. Kwa hiyo si pale tumepiga tab ndio maana tuoni kitu. Wow. Nzuri sana. Unaona kujifunza eh? Tunajifunza vitu vipya ukifanya mazoezi. Ndio kama tulivyosema tunakuandaa uwe programmer, sio uwe mradi tu umetengeneza kodi, umeandika kodi, umemaliza. No, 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 lazima uwe na uwezo wa kufikiria. Ili uwe na uwezo mzuri wa kufikiria lazima ufanye mazoezi mbalimbali. Twende. Kwa kumbe hapa kuna space, hapa kuna tab. Okay, ikija hivi unaweza kusema umefaulu, lakini take care. Mimi nikikwambia hii 9 sitaki iwe 9. Mimi nataka hii 9 iwe 9 kama 9. Nitaiwekea alama hii pap. Nikiwekea alama utapata error hapa mwisho. Kivipi? Kwa sababu kuna kitu kitaonekana. Au hata hapa wewe umejifanya kuikimbia hii space, hakuna tatizo. User anakuambia sasa mbona kuna alama ya mavi imekuja kufuata nini hapa eh? Mambo ya karata zamani, sijui sasa hivi kama zipo vijana wa dijitali, watu sasa hivi watoto wa dijitali sijui kama wanajua karata, hawajui. Wanajua mambo magame tu. Ushapotea. Okay, twende tuprint tena hii program. Pap do. Angalia print. Kaprinti hapa 9 imekuja vizuri, kwa maana kana kwamba hakuna error. Lakini angalia alivyoprint kama string, kuna mavi imezidi hapa. Why? Kwa nini? Na kama mimi ndo nimeprint nimejisahau nikaprint hivyo, maana yake nitaitoa hii pap. Maana yake kodi yote itakuwa nini? Mimi nitaifuta, itaambia clear. Ndio tufanye, umekuja umeprint kazi yako umemaliza, unaikuta mwisho kuna mavi. Lazima utajiuliza, haya mavi yamekuja kufuata nini hapa eh? Yamekuja kufuata nini? Ataniuliza swali mwingine. Sasa kwa nini mwanzoni hatujaona kwenye hii character hatujaona mavi?
Lakini tulivyotoa character mavi yamekuja. Amekujaje? Okay. Haya mavi hata tuzidishe kodi, maana hili ndio mavi kali inasumbua eti. Hawa wazungu wanabuni vitu vyao vya ajabu ajabu. Okay, mimi nimeongeza kodi, acha nifute hii. Ili ikija kitu kingine tuanze kusherehesha. Okay, vizuri. Sasa hivi katuletea hii shupa hii. Shupa, unajua shupa? Watu hawajui dume hilo sasa hivi, watu wanajua dume la shupa, hawajui. Okay, katuletea shupa sasa hivi. Hii shupa iliyokuja hapa imetokea wapi? Ndio swala msingi. Na kwa nini tulivyoprint tukiprint kama array hii shupa inakuwa ipo kwa nini? Kwa sababu ukiprint kama array ni kwamba mizunguko itaisha kwa mujibu wa namba zilizokuwepo hapa. Kwa maana haitohusika na kitu kipya. Ndio nini? Kilichotokea hapa wewe usichokielewa, njoo kwenye Word. Ni somo la Word. Nitaandika hapa. Taambia nini? Taambia NK. Angalia mimi nafuta. Hapa. Nini kimetokea? Hii K imerudi huku hii. Unajua kitendo kina maana gani? Ina maana kama mimi ningeandika hapa kwa mfano Tanza, nikaja nikafuta hii katika somo la string au katika somo la array inamaanisha hivi, au hata nikiifuta hii pap, yani inamaanisha hivi. Tukisema array inaanzia 0 index yake inamaanisha hivi, hapa imetokea kitu kinaitwa shift left, yani value ilivyotolewa, value ya data kwenye variable ilivyotolewa, walichokifanya wao ni kwamba wameingiza data iliyokuwa pembeni yake wakairejesha huku. Kwa maana yake index 1 imekuwa 0, 2 imekuwa 1, 3 imekuwa 3 imekuwa 2. Na unajuaje kama hawajafuta variable wamefuta value? Kwa kusogea. Angalia hapa imekuja hii alama ya shupa. Kwa nini imekuja shupa? Kwa sababu alivyosogeza, kilichotokea ni kwamba huku nyuma kuna kodi ilikuwepo, kwa ikaekwa hapo. Hiyo kodi imezalisha shupa. Sasa unaweza kuniambia kodi ni ngapi? Nikwambia uyote. Unaweza kuniambia ni kodi namba ngapi na kwa nini imekuja shupa? Utapata tabu. Kwa sababu ilivyofutwa value, maana yake jibu lingine naweza kukugia dalili nyepesi tu ya kujua kwa hapa yeye kavuta value, hajafuta variable. Hajafuta variable, yeye kafuta value. Yaani hajafuta index. Kafuta kilichokuwa ndani ya index. Kwa dalili gani? Tumesema ukiandika hapa kwa mfano int i ukafinya hivi. Hapa i ina uwezo wa kuchukua 0 na ina uwezo wa kuchukua namba mbalimbali. Nikupe dalili. Nikimwambia i plus plus, iprint hiyo i, unadhani itatokea nini? Mimi nitakuja nitaprint, acha tuprint tuione. Sio nataka tusome bwana tuelewe. Mimi napenda nikueleweshe uelewe. So imradi tu umesikia, umeelewa, nimeelewa. Kesho umeganda. Ah, pale alisema nini pale? Mbona sijaelewa? Mimi nimesikia int i ikirudi na kuwa hivi ndio nini? Okay, nakuonesha mfano. Mimi nitaambia ni printie i. I gani? Bila shaka hapa ataprint i iliyokuwepo huku. Kwa sababu gani? Kwa sababu i hii mwisho wake hapa kwenye block. Upo? Njoo tuangalie. Mwingine atabisha, okay, acha nikuwekee x ili sije kaniharibia ubishi wako, sio kaniharibia somo. Mimi nitaweka x hapa pap. Alafu hapa nitakuja nitaambia niprintie x. Njoo tu print. Make do do.exe ka print i hapa imekuwa namba ngapi? Namba 1. Wewe hapo umepata bahati. Kwa nini? Kwa sababu hapa madamu hujaweka chochote inamaanisha inawezekana ikawa 0 na inawezekana ikawa sio 0. Kwa maana sasa hivi nikiprint tena unaweza usikute hiyo namba moja usikute. Oh, una bahati vizuri. Kwa maana hata ukiprint mara 8 ipo vile vile moja. Kwa maana yake hapa ilivyoanza ilianza nini? Ilianza na moja. Ilianza na 0 kwa kaiongezea moja. Kuna kipindi unapata bahati mbaya inakuwa minamba kibao, unakuta hapa umeongezewa, unakuta hapa sio 10,000, 20,000, unashangaa, hii 20,000 imetokea wapi? Imetokea hapa kwa sababu wewe hapa hujaweka chochote. Lazima uweke hiyo namba yako inatakiwa ina nini, kwa sababu kama hujaweka data inaingia ndani inaitwa randomly, inakuwa randomly maana garbage. Okay. Sasa njoo tuangalie hii mfano hapa kinachotokea hapa, angalia. Mwanzoni tulivyoprint ilitoka shupa shupa, si ndio? Haya, angalia sasa hivi imetoka alama ya kutabasamu. Anatabasamu huyu bwana. Katokea wapi huyu anayetabasamu? Katokea wapi? Kwa nini? Wakati namba ndio ile ile tuliofuta namba ndio hiyo hiyo, maana kilichotolewa ni kitu kimoja. Kwa nini imebadilika? Kwa sababu hapa palikuwa pako empty, na sehemu pakiwa empty, variable yote ikiwa empty inaikiwa namba randomly kutoka kwenye memory. Yaani wewe uchagui, kompyuta ndio inachagua namba gani na print. Kwa hiyo hii ni kodi iliyokuja hapa sasa hivi, umewekewa kodi ya nini? Ya mtu ambaye anatabasamu. Sio upo.
Sijui upo? Okay. Somo hilo tumeongelea zaidi hapo, tazama hilo somo hilo. Jifunze. Sasa inabaki moja tu. Mimi nataka hii nitoe. Nafanyaje? Njoo hapa mwambie hii iliyozidi, hii iliyozidi sitaki. Hii si sehemu imezidi, manake baada ya namba, baada ya variable zile value kutolewa, manake data zimesogezwa. Na hii ndio sababu ya sisi kuandaa somo hili ili tukwambie unapofanya unapo delete kitu data zitasogea. Data zikisogea unaweza ikaje sawa. Njoo tuziweke sawa. Yaani isije kompyuta ikaprinti kitu ambacho sisi hatukihitaji. Upo hii kompyuta haijui kitu. Inaweza kuta umeprinti madawa ya kulevya hapa, unasemaje? Kumbe wewe usiki. Njoo tuitoe. Naitoaje? Jiulize hii ni ya ngapi? Hii itakuwa ni ya mwisho. Wewe umepita namba ngapi? Wewe umefuta nini? Mimi hapa nimefuta, tumesema sisi tumefuta namba ngapi hapa? Sisi tumefuta namba 7 nadhani, si ndio? Kama tumefuta namba 7, kwa maana yake hapa huyu kasogeza huku, hii kasogea hapa na hii kaja huku, uko nyuma kukabaki wazi, kuna mtu akajisogeza akasema kwa vile hapa kuna nafasi acha mimi nikae, akakaa. Sasa nataka kumwambia bwana, wewe bwana wewe hapa sio sehemu yako bwana. Sawa ndio kuna nafasi, lakini sasa kila kwenye nafasi utakaa tutatutaki. Tuweke nukta, nataka tuweke nukta kwa sababu anayekuja hapa sio watu maalum. Ingekuwa ni huyu tu kila siku hakuna tatizo, lakini anaweza kaja leo huyu, kesho mfano hapo kaja Shupa, mwanzoni alikuwa Mavi, leo kaja, unaona kila siku anakuja mtu mwingine. Hatutaki. Tumwambie bwana huko mwisho tuweke nukta, tunafanyaje? Mwambie hivi, hiyo array hiyo ambayo umeifuta baada ya kuifuta hiyo maneno i, ukisema maneno i ukaacha hivyo hivyo, maana yake inamaanisha hivi, hiyo namba uliyoifuta ibadilishe kuwa kadha, yaani hiyo sehemu uliyofuta weka kitu fulani, na hiyo haina faida. Sasa tutaki hivyo, tungetaka hivyo maana yake isingelikuwa na kazi. Sisi tulitaka tufute, tuoneshe ubingwa, si ndio? Na sio kuonesha ubingwa, kwa sababu kama hujafuta ni vipi? Hapo namba itakuwa itolewe, ukiweka nukta, ukiweka nini unakuwa unaharibu. Okay, sasa nataka mwisho tuweke nukta, tunafanyaje? Mwambie hivi, baada ya hiyo nani aliyoifuta kuna namba 1 2 3. Kwa hapo utaambia hivi I plus 3, manake index ya I plus 3, yani ionge hiyo I hiyo kama itakuwa ni index ya pili iongezee 3, kwa hiyo ya 4 ya mwisho wake ifanye nini? Mwambie sawa sawa nukta, manake hiyo ya mwisho ifanye kuwa nukta. Njoo tu print, atafanya nini? Make to do. Ka print, ka print. Haya, angalia sasa hivi ile x yetu sasa hivi imekuja, angalia imekuja maana ngapi? Mwanzo ilikuwa moja, ndio nikwambia maana ya randomly. Umeona imekuja sisi ngapi? Si pesa kibao kwa watu ambao wengine walikuwa washajiandaa kubisha. Okay, tuachane na hiyo, tupo huku, turudi hapa. Kwa nini string katuprintia kama hivi? Kafuta data zote, yani baada ya 58 kote kaeka nukta. Kwa nini? Kitu kimoja tu, kwa sababu hapa kuna if. If kawaida kama hujaweka block, maneno kodi ambayo inatekelezwa ni ya chini yake. Hii ya nje hii haina mahusiano nayo, haina mamlaka nayo. Kwa hiyo inaweza ikafanya anachokijua yeye. Kwa hiyo ili kudhibiti, kumwambia bwana hii yote inakuhusu, njoo weka block. Kumwambia bwana hapa tuwekee block. Hapa tuwekee block, tunakuomba bwana wewe utuwekee ulinzi. Kwa sababu kana kwamba hapo if kakasirika, kwamba bwana wewe si umejifanya wewe unataka kwa mwenyewe kufuatia mambo yako, kwa mimi sihusiki. Hizo data zako zinazokuja chini, mimi sihusiki, zikiharibiwa, zikifanyaje, usiniambie oh mbona hapa mimi hainihusu. Kwa hiyo tukiweka block tunaambia bwana if wewe samahani bwana. Zote vitu vyote ambavyo viko chini ya block tunakuomba uviwekee ulinzi. Kwa hapa tumeviwekea ulinzi. Njoo tu print tena. Tuambia make do, utakuta ka print, umeona kaeka nukta hapa kwenye 9. Lakini alipoweka nukta kwenye 9 sisi tumekosea, maana yake sisi hatujaipata hii, tumepata namba 4. Kwa hapa natakiwa tuongeze moja, hapa itakuwa i 4. Simple, kwa maana unaongeza mpaka utaipata. Kwa sasa hivi hii 4 itakuja kukaa hapa. Njoo tuangalie nukta itakaa hapa. Make do. Sasa tu clear hii kwa sababu mwanzo umenani yetu. Do.exe. Sasa hivi utakuta kile kidude kilichokaa mwisho kimetolewa. Kimekuwa nukta. Umeona? Kwa sababu tumemwambia hiyo ya mwisho ambayo imekuja tuitaki, tuwekee nukta. Njia mzuri eti, imependeza. Lakini ina ubaya kwa sababu kama utakuja kufuta hii 5, kuna namba hapa itaharibika kwa sababu hii nukta itasogea huku, kwa sababu sitakuwa ni ya 4. Take care. Kwa sababu hapa ya 4 yake ni hii. Yaani hii itaharibika, yaani 9 hapa itaharibiwa. Njia mzuri hapa ni kucheza mchezo wa kupishana. Ndio nini? Mwambie hivi, kama ndio hivyo basi namba hii iweke hapa, namba hii iweke hapa, namba hii iweke hapa. Alafu mwisho weka nukta. Hapo utakuwa umeshinda. Kwa sababu hiyo namba ya mwisho itakuwa ni yenyewe kabisa. Yaani ile sehemu iliyofutwa ile, aeke namba inayokuja na iliyokuja nyuma yake aeke sehemu ya namba ambayo imetoka. Kwa hapo itakuwa zimejipanga vizuri bila error yoyote.
Hiyo itakusaidia nini? Kuepuka vitu kama hivyo. Sababu ukiweka nukta hapo, ukifuta namba 5 sasa hivi hapa utakuta kodi imechange hapa. Nitafuta namba 5. Namba yetu imerudi, yule jamaa yetu karudi na namba hapa imepotea. Baada ya namba 3 kuna 9, 9 imepotea kama tulivyosema, umeona imepotea. Kwa nini? Kwa sababu imerejeshwa hivi. Kwa iliyokuwa sehemu ya hii kodi tuliweka sisi hapa imefikia ni 9. Kwa 9 imefutwa imewekwa nukta. Tunasolve vipi? Simple. Wewe usifanye hivyo. Usimwambie no, fanya hivi, no, usifanye hivi. Utaharibu. Mwambie hivi, baada ya kufuta hiyo sehemu iliyokuwa empty iweke namba iliyokuwa nyuma yake, na hiyo sehemu nyuma yake iweke namba iliyokuwa nyuma yake. Hiyo tuna nini eti? Hiyo itasaidia. Sasa hapo unakuja kusoma kitu kingine kinaitwaje? Hapo unasoma kitu kinaitwa move, kuhamisha data kutoka sehemu kwenda sehemu. Kwa maana yake somo lijalo utasoma namna gani unafanya moving, yani unaitoa data kutoka sehemu kwenda nini? Kwenda sehemu.